Kwamba timu ya Malkia wa Vihiga wamepokea shilingi 200,000 baada ya kutetea taji la ligi kuu ya soka ya kandanda nchini mwaka 2018. Katika mechi ya mwisho timu hiyo ililazimisha ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Nakuru West.
Wanavihiga pale na inakuwa ni bao, inakuwa ni bao tena maridadi kabisa.
Madam Doris Petra anawakabidhi rasmi kombe maradufu.
We are doing a good job, eh? Although pia competitors wetu this time round walikuwa tougher than the other time, eh? So it gives me more motivation to keep on working harder and to keep on working smarter. So for now bado tunapiga pre-season and we still have the squad that won the league the past two seasons, and we are not seeing kama tuta make major changes kwa hiyo ligi. So kikosi bado iko na bado tutafight ku retain title.
Naam, kwa mara nyingine Albert Njogu amemshinda Mrundi Abdul Shakur na kufuzu nusu fainali ya mashindano ya kimataifa ya tenis ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18. Wakati huo huo, mchezaji chipukizi wa tenis Angelo Okutoyi amekuwa Mkenya wa pili kutemwa nje ya mashindano hayo.
Week she lost in the first round, in the second week she has just lost in the quarterfinals, and then there is one more week left, and then this is our last week and our last hope. We feel or we wish we have to put in everything to make this happen and then see if we can get the gold.
Okutoyi anakuwa mchezaji wa pili kutemwa nje ya mashindano haya baada ya dadake kutemwa hapo jana alipokuwa akicheza dhidi ya raia wa Misri Sarah Guazzoli ambaye alimnyuka seti 2 bila jibu. Fauka ya hayo ni kwamba Mkenya Albert Njogu ameweza kufuzu nusu fainali na ana imani ya kufanya vyema kwenye nusu fainali ya mashindano hayo.
Pia niliweza kucheza kama nilikuwa nicheze jana, so hakuna kitu nimechange. So nashukuru sana kwa hiyo match, kwa partner yangu mwenye alikuwa tuko compete naye. Yeah, na game ilikuwa iko poa sana. This time round ni match by match, so pia match ya kesho ni kutia bidii na ku give more effort. Yes, in every point.
Awamu ya tatu ya mashindano haya ya tenisi ya kimataifa itafanyika hapa wiki ijayo, ambapo Wakenya wanatarajiwa kurejea tena na kufanya vyema iwapo wanataka angalau taifa la Kenya liweze kuwekwa katika nafasi nzuri ya michuano ya tenisi ya kimataifa ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 18.